Wakitumia vitoa machozi na kufyatua risasi hewani ili kuwatawanya waandamanaji waliokuwa wakipinga kukamatwa kwa Bobi Wine. Wine alikamatwa mapema leo katika eneo la Luuka mashariki mwa nchi hiyo alikokuwa amepangiwa kuhutubia wafuasi wake. Taarifa zinasema polisi wanamshutumu kwa kukiuka hatua za kukabiliana na ugonjwa wa korona kwa kufanya mikutano ya hadhara kinyume na maagizo ya tume ya uchaguzi. Mwandishi wetu Isaac Mumena amekuwa akifuatilia taarifa hiyo na sasa tunaungana naye kutoka Kampala. Mumena, nini tunachojua mpaka sasa kuhusiana na Bobi Wine?
Mpaka sasa Roncliffe, Bobi Wine yupo katika korokoroni huko Nalufenya ni wilayani Jinja mashariki mwa mji wa Kampala baada ya kukamatwa leo asubuhi akiwa anakwenda kuhutubia mkutano wa hadhara wa kampeni zake za uchaguzi. Kama ulivyosema, polisi wanadai kwamba alikuwa anakwenda kuhutubia mkutano huo kinyume na sheria ya uchaguzi na za wataalamu wa afya ya kuzuia kuenea kwa virusi vya COVID-19.
Naam, kumekuwa na taarifa kwamba watu kadhaa wameuawa hususan mjini Kampala. Je, hilo limethibitishwa Mumena?
Habari ambazo sio za uhakika zinasema kwamba watu watatu wameuawa, lakini jeshi la polisi halijathibitisha habari hizo. Nimejaribu kumpigia msemaji wa polisi katika jiji la Kampala Patrick, amesema kwamba hajathibitisha habari zozote za watu kuuawa, lakini tangu alipokamatwa Bobi Wine kumekuwa na vurugu katika jiji la Kampala na vitongoji vyake, ambapo jeshi la polisi wakisaidiwa na jeshi la UPDF wakiwa wanapiga mabomu ya kutoa moshi kuwatawanya watu ambao walikuwa wanajaribu kuchoma mipira na kuweka vizuizi barabarani wakipinga polisi kumkamata Robert Kyagulanyi ambaye wanasema kwamba ni rais wao au mgombea wao katika kiti cha urais.
Naam, polisi wenyewe wanasema nini kuhusiana na kukamatwa huku? Wameeleza ni kwa nini Bobi Wine alikamatwa?
Walipomfikisha Nalufenya kwamba polisi wa kituo cha polisi walikataa kuzungumza chochote. Walisema kwamba ni wamepewa amri kutoka juu, kwa hiyo wao hawawezi kuzungumza chochote, wazungumze na makao makuu ya polisi kutoka mjini Kampala. Kwa hiyo wao hawakuelezea kitu chochote isipokuwa baadhi ya maafisa ambao walikuwa anasafiri nao Bobi Wine wanasema kwamba polisi wanadai kwamba alivunja sheria ya mkusanyiko, alikuwa na watu zaidi ya 200 kama inavyotakiwa na tume ya uchaguzi pamoja na masharti ya kudhibiti virusi vya korona.
Naam, aje upande wa Bobi Wine umesema chochote kuhusiana na kukamatwa kwake na hususan pia kuhusiana na ghasia zilizotokea leo?
Nimezungumza na wakili wake au mwanasheria wake Asumani Basalirwa, amesema kwamba wao wamejaribu kwenda Nalufenya lakini wamezuiliwa, na kama anavyozungumza nilipompigia simu.
Tunagoja hapa Nalufenya, walimleta hapa kwa mabusu Nalufenya hapa Jinja, lakini wapolisi hapa Jinja wamekataa kuongea na mtu yoyote, wanasema wanagoja oda kutoka Kampala. Hivyo basi sisi iko hapa tunagoja watuambie tepu ya sisi tutakamata. Walifanya deployment mingi sana, sababu hapa Nalufenya iko karibu na barracks. Sasa polisi ilikuja na jeshi walikuja, watu walikimbia. Kampeni watu wanakuwa excited, watu wanataka kuona candidate yake, lakini polisi anasema hapana kuwa mtu yoyote hata na kuwevu na kusimama kwa njia. Wanataka mtu atoke kwa nyumba yake aende kwa venue arudi kwa nyumba yake. Hiyo maneno ya kupiga watu tear gas, kupiga watu risasi, kuua watu si maneno nzuri.
Naam, wakili huyo wa Bobi Wine akiwa anaongea na mwenzetu hapo Mumena. Mumena, sasa kampeni zinaendeleaje wakati huu baada ya ghasia za leo?
Sasa Bobi Wine alitakiwa kufanya kampeni kesho katika mkoa wa Kati ambapo alitakiwa kufanya kampeni sehemu ya Masaka, ambapo na huko Masaka polisi imewapiga tear gas wafuasi wa Bobi Wine pamoja na wale waandalizi ambao walikuwa wanaandaa atakapofanyia mkutano, na baadhi ya maafisa wamekamatwa na polisi. Mpaka sasa haijulikani kwa nini wamekamatwa.
Naam, shukran sana Isaac Mumena, mwandishi wetu huyo kutoka Kampala, akitupatia tathmini ya jinsi hali ilivyo mpaka sasa kuhusiana na ghasia ambazo zimeripotiwa mapema leo. Taarifa hiyo kwa kina katika mtandao wetu wa bbcswahili.com. Lakini kile ambacho tunajua ni kwamba mgombea urais Robert Kyagulanyi almaarufu Bobi Wine amezuiliwa na polisi baada ya kukamatwa mapema leo katika eneo la Luuka mashariki mwa nchi hiyo alikokuwa amepangiwa kuhutubia wafuasi wake.
Ni saa 1 kasoro robo Afrika Mashariki, sawa na saa 12 kasoro robo Afrika ya Kati. Taarifa kuu katika Dira ya Dunia.
Shida tuko nazo Kenya hii mbili, sisi watu wa security natusumbua, na tuseme ukweli ni hiyo ya human trafficking na mambo hii ya drugs imetusumbua kwa muda mrefu.
Polisi nchini Kenya yawakamata maafisa watatu kutoka katika hospitali moja ya umma kufuatia uchunguzi uliofanywa na BBC Africa Eye uliofichua biashara inayohusisha wizi wa watoto jijini Nairobi. Na nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetangazwa kumaliza kabisa ugonjwa wa Ebola uliozuka hivi karibuni kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Hii ni Dira ya Dunia.
Kama ndio mwanzo unajiunga nasi, ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ukiwa nami Roncliffe Odit, mwenzangu ni Regina Mziwanda. Habari njema sasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetangaza kufanikiwa kuumaliza kabisa ugonjwa wa Ebola uliozuka hivi karibuni kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Ugonjwa huo ulikuwa umeambukiza watu 130 na kuua takriban watu 55 tangu kuzuka upya mwezi Juni mwaka huu. Janga hilo liliathiri mkoa wa El Eurur, lilikuwa la 11 nchini humo. Mkurugenzi wa Afrika wa Shirika la Afya Duniani Matshidiso Moeti anasema kushinda Ebola miongoni mwa jamii zilizo katika makazi yasiyofikika kirahisi kunaonyesha kile kinachowezekana wakati sayansi na mshikamano vinapokuja pamoja. Kutoka Kinshasa, mwandishi wa BBC Mbelechi Msoshi anaripoti.
Ni katika mkutano wa waandishi wa habari ndo Wizara ya Afya pamoja na wawakilishi wa Shirika la Afya Duniani ndo walithibitisha rasmi kumalizika kwa janga la 11 la Ebola lililotangazwa Juni jimboni Equateur, kaskazini magharibi mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wa waziri wa afya Eteni Longondo, janga hilo lilisababisha vifo vya watu 55 miongoni mwa visa 130 na wagonjwa 75 walipona baada ya kupewa matibabu.
Je suis heureux de déclarer solennellement la fin de la 11e épidémie de la maladie à virus Ebola dans la province de l'Équateur.
Nina furaha kuwajulisha kumalizika kwa janga la 11 la Ebola leo tarehe 18 Novemba katika jimbo la Equateur.
Victoire sur cette épidémie tient aussi de la résultante de la coopération internationale à travers nombre de nos partenaires qui ont apporté l'appui technique et financier à la présente riposte.
Nimeshukuru hasa wafanyikazi wote wa Wizara ya Afya, watu wa huduma ambao walikuwa katika eneo hilo na kuweka maisha yao katika hatari. Ushindi dhidi ya janga hili umetokana na matokeo ya ushirikiano wa kimataifa, yani kupitia washirika wetu wengi ambao walitoa msaada wa kiufundi na kifedha.
Nous retiendrons également que le facteur du succès majeur de la riposte à la 11e épidémie de la maladie à virus Ebola, disponibilité de vaccins et des médicaments spécifiques.
Sababu nyingine ya mafanikio makubwa ya kukabiliana na janga hili la 11 la ugonjwa wa Ebola ni kupatikana kwa chanjo pamoja na dawa maalum.
Kwa mujibu wa waziri wa afya, kutangazwa kumalizika kwa janga hilo la 11 haimaanishi ya kwamba hakuna tena hatari ya janga lingine. Wanahofia zaidi janga lingine kuripotiwa katika majimbo zilizopakana na jimbo hilo la Equateur, haswa mji mkuu Kinshasa ambao unapokea bidhaa toka jimbo hilo, ikiwemo nyama za pori kama sokwe na nyani zilizokaushwa ambazo zimechukuliwa kama chakula tamu sana kwa raia wa Kinshasa na wa Equateur. Wakazi wa Kinshasa wameomba serikali kudhibiti usafiri wa raia.
Antuka mimi nafurahi sana gisi Ebola inaisha. Tuko hapa tuko tunaikala Mkinshasa. Ile kuikala Mkinshasa batu mingi banakiaka na mabitu manyama kukauka, mabitu mingi mingi natokaka Equateur inakia Mkinshasa. Tandiske kuko batu bengine benye biko banatoka Equateur biko banakia munjia ya kufichama. Sasa mbale biko banakia munjia kufichama, example kutweza kwa mtu mwenye iko moe iko na Ebola. Kama anakia mwele njia kufichama ataweza tuletea hayo Mkinshasa. Me kama lete kwa nafanya control ya kuangalia gisi batu biko bana voyager mwele manjia njia natia basoda mwa Ebola ifike Mkinshasa ai.
Watu wengine wanaweza kaa kule, unao wengine wanakutuma na nyama inakuya huku. Serikali njo iti macho mambo ya Ebola kule Equateur.